Hapa kwa ajili ya uzinduzi wa kampeni ya serikali, chaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji pamoja na wajumbe. Mengi sana yamesemwa na wenzangu. Mimi kama kiongozi wa kanda ambaye nimepangiwa kwa ajili ya kuja kuzindua kampeni katika viwanja hivi, na kwa sababu niko wenyejini, ninayo mambo mengi ambayo nitayapitisha haraka haraka. Yaani unakwenda kuandaa uchaguzi, adui yako unamkata, halafu unakwenda kwenye dirisha la mshahara wa umma unapokea pesa, eti wewe ni mtumishi halali, umeingia kihalali. Lakini jambo lingine ambalo wagombea wangu mnatakiwa mwende nalo kwa wananchi kwenye masuala ya kilimo. Mkulima ananyanyasika sana. Kwenye 80% ya wanampanda hapa mjini ni wakulima. Mnajua gharama ya mbolea, gharama ya pembejeo, hiki kinachoitwa ruzuku ya serikali. Mnajua kuna wakulima wa tumbaku wanakata ruzuku na bado kwenye malipo anakuja kukatwa hela ile ile, na pa kukimbilia hana. Maana unajua shida imekuwa ni nini? Shida imekuwa ni kwamba hayupo wa kuwatetea. Ukienda Mpanda vijijini, mbunge wa Mpanda vijijini ndio mnunuzi wa tumbaku. Kampuni la kununua tumbaku ni la kwake, kalileta yeye, marafiki zake. Ukienda Nsimbo, kampuni la kununua tumbaku ni la mbunge. Wanasiasa walishaingilia vyama ya AMCOS. Mkulima hana pa kukimbilia, hakuna anayelalamika, hakuna anayemjali, hakuna anayekwenda kumsemea, si bungeni, si kwenye halmashauri, si kwa mkuu wa mkoa, si kwa mkuu wa wilaya. Wote walishaungana kumla mkulima. Kuna kazi hiyo. Baada ya kuwachagua, kuna mikakati ambayo tutawapa kwa ajili ya kuleta ukombozi, maana pesa ya wakulima ni ya wakulima. Mnanielewa wagombea zangu? Msiende kuuza sura huko. Tuna kazi ya kufanya tutakapochaguliwa. Ili kuyabadili hayo kama taifa, mfumo pekee tulionao ni kupitia uchaguzi. Ndugu zangu wana Mpanda, tuna mambo mengi sana ambayo sisi kama chama tumejipanga kwa ajili ya kuwashughulikia wananchi tutakapochaguliwa. Lakini jambo lingine ni shule. Unajua shule hizi zinahesabika ni mali ya mtaa, ni mali ya serikali ya kijiji, mali ya halmashauri ambazo nyinyi mtaongoza ODC kwa ajili ya shughuli mbalimbali za maendeleo kwenye kata zenu. Shule za umma imekuwa ni sehemu ya watoto wetu kusubiri kukua, sio kupata elimu. Yaani watoto wameenda shule kwenda kusubiri kukua. Utoaji wa elimu ni mbovu. Hiyo ndio hali halisi. Nendeni mkapambane na hiyo hali, waambieni kuna mambo. Wananchi hawa kwa mara ya kwanza wametawaliwa na watu ambao hawajawachagua wenyewe toka tupate uhuru. Kwa wale ambao hawajui historia, toka tupate uhuru, kwa maana hata kipindi cha chama kimoja tulikuwa tunafanya uchaguzi, wananchi wanapata viongozi wao watakao watawala miaka 5. Ndugu zangu wana Mpanda, pengine naweza ikatoka picha kwamba katika manispaa pengine tuna wagombea wachache, tuna wagombea wengi sana, karibia 80% wa mtaa. Tumekatwa, baadhi tumekatwa, tunakubali wajumbe na wenye viti, lakini tunaomba mkatupigie kura. Tumesimamisha viongozi wengi na ni makini sana, lakini katika mkoa kwa ujumla tuko vizuri, tuko na 60%. Hata mikoa mingine, kwa mfano mkoa wa Kigoma tuko na 50% kwenye mkoa wa Tabora. Kwa hiyo tupo vizuri, kwa maana tukipigiwa kura tuko tayari na tumejipanga pamoja na nani.
Kuna mambo ambayo yanapita pita ambayo nimesema na yamejaribu kuongelewa mara nyingi hapa. Vitisho. Kuna watu waliozoea kupata madaraka bule bule. Kimsingi niseme uchaguzi ulio mbele yetu pamoja na makando kando ambayo tumeyaona wakati wa kujaza fomu, wakati wa uteuzi, wakati wa rufaa, tunawaomba wanampanda tuingie kwa debe. Nitumie niazime Kiswahili cha Kenya, tuingie kwa debe. Twende tukapate viongozi wetu, twende tukapate viongozi huru. Unaposema viongozi huru, maana yake viongozi tulionao sio huru. Sio huru kwa sababu hata wale waliopita kwa viti maalum wao wenyewe ni mashahidi. 50% mpaka 60% waliondolewa katikati ya utawala wao.
Tumeenguliwa katika maeneo mengi. Leo tuna rufaa zaidi ya 100 ambazo hazijajibiwa. Tumepeleka malalamiko yetu kwa mkurugenzi, mamlaka zote zinatambua kwamba uchaguzi uliporwa. Tunaposema mtuamini Chadema ni kwa sababu CCM haijawahi kuleta viongozi waadilifu. Mchague viongozi waadilifu wa Chadema wakalinde rasilimali zenu. Wenye viti hawa wameshindwa hata kuikosoa serikali yao. Tunalalamika changamoto nyingi kwenye mkoa wetu wa Katavi. Kuna masuala ya TASAF. Wazee wetu leo kesa zinaletwa kwa ubaguzi. Hawa wenye viti wa serikali za mitaa walichukua hatua gani ya kuhakikisha kunakuwa na usawa? Chadema tunaamini katika haki, kuwatetea wananchi wetu, na ndio hoja za Chadema, kuleta maendeleo, kuhakikisha kila mwananchi anapata usawa pamoja na demokrasia ya kweli. Mimi binafsi nimeamua pamoja na chama changu tutapambania haki, kuhakikisha Watanzania wanapata haki yao, na hiyo haki sio itamkwe tu kwenye mdomo, hiyo haki ionekane katika matendo. Mambo yote tunayolalamikia kwenye mkoa wetu, wizi kwenye manispaa, mmekuwa na viongozi wasio waadilifu. Ninaomba muwe na hasira na mfanye maamuzi. Watu wa jimbo la Mpanda mjini, tarehe 27 ni siku ya kwenda kufanya maamuzi ya kulinda haki yako ya kuishi, haki yako ya kuletewa maendeleo, haki yako ya kupata kiongozi mwadilifu na mwaminifu, kiongozi asiyesababisha migogoro. Sio viongozi wa mitaa waliotuletea. Yaani kiongozi kazi yake ni kuzunguka na muhuri. Yaani tuliwatuma wakazunguke na mihuri. Unataka kuwekewa dhamana.